Hivi karibuni mwimbaji Shakira amechukizwa na kitendo cha mzazi mwenzie Gerard Pique kuonyesha wazi mahusiano yake mapya na mrembo Clara Chia mwenye umri wa miaka 23, ikiwa ni kinyume cha makubaliano yao. Shakira na Pique walioachana Juni mwaka huu kufuatia na ukosefu wa uaminifu ndani ya penzi lao. Walikubaliana kila mmoja endapo ataingia kwenye mahusiano mapya asiyaweke wazi hadi mwaka huu uishe. Wawili hao walikutana mara ya kwanza mwaka 2010 huko Madrid, Hispania, wakati wakitayarisha video ya wimbo maalum wa Kombe la Dunia iliyofanyika Afrika Kusini, Waka Waka. Na Machi 2011 Shakira alitangaza rasmi wao ni wapenzi. Mwaka 2010 wakati wanakutana, Pique tayari alikuwa ni mchezaji wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Hispania iliyoshinda Kombe la Dunia mwaka huo Afrika Kusini, michuano ambayo Shakira alitumbuiza katika ufunguzi wake. Jarida la Forbes liliwahi kuwataja katika orodha ya wapenzi wenye nguvu duniani. Katika miaka 12 ya kuwa pamoja walijaliwa watoto wawili, Milan aliyezaliwa 2013 na Sasha aliyezaliwa 2015, na hawakufunga ndoa kwa sababu Shakira alikuwa anahofia ndoa, kwa mujibu ya mahojiano aliyofanya na 16 Minutes mwaka 2014. Na nukuu, "Niwe muwazi, ndoa inanitisha sana. Sihitaji anione kama mke, nataka anione kama mpenzi wake," alisema Shakira ambaye amemzidi Pique miaka 10 ya kuzaliwa. Kwa mujibu wa gazeti la The Sun, Pique alianza kuwa na mahusiano ya siri na Clara Chia kabla hata ya kuachana na Shakira. Chia ambaye ni mwanafunzi wa PR anatumia mahusiano hayo kumrusha roho Shakira kupitia mitandao ya kijamii. Hivi karibuni Chia alichapisha video Instagram kwa mbali ikisikika wimbo wa Te Felicito wake Raul Alejandro na Shakira, ingawa chapisho hilo lilifutwa muda mfupi. Watu wa karibu wanasema Shakira alichukiwa na wakulaumiwa ni Pique kwa kuruhusu hilo. Shakira na Pique kufuatia kuachana kwao, inaripotiwa watalazimika kugawana mali walizochuma pamoja, ambapo ni utajiri wa pauni milioni 300, ndege binafsi yenye thamani ya pauni 15 milioni na jumba la kifahari lenye thamani ya pauni milioni 6, huku Pique akitaka kukaa na watoto wake Hispania, lakini Shakira anataka aishi nao Miami, Marekani. Kabla ya Gerard Pique, Shakira alikuwa na mahusiano na wakili kutoka Argentina Antonio Di Larura tangu mwaka 2000 hadi Januari 2011 walipoachana rasmi. Antonio Di Larura ni mtoto wa rais wa zamani wa Argentina Fernando Di Larura ambaye aliongoza nchi hiyo kutoka mwaka 1999 hadi 2001 na alikuwa mshauri wa baba yake kipindi cha uraisi. Mama yake anaitwa Ines Pertin. Baada ya miaka 10 ya pamoja, Shakira na Antonio walitengana hapo Agasti 2010 katika kile walichoeleza ni uamuzi wa pande zote mbili. Lakini Antonio ataendelea kusimamia biashara na masilahi ya kazi za sanaa za Shakira kama ambavyo amekuwa akifanya. Mkali huyo wa Hips Don't Lie kupitia tovuti yake Januari 10, 2011 alitangaza rasmi kuachana kwao na Antonio na kile walichokubaliana kwa pamoja. Hata hivyo, Septemba 2012 Antonio alimshtaki Shakira kwa kudai fidia ya dola milioni 100, wastani wa shilingi milioni 233.1 bilioni kwa kile alichodai alichangia sehemu kubwa ya mafanikio ya mwimbaji huyo. Lakini Agosti 2013 mahakama ya juu ya Los Angeles ilitupilia mbali kesi hiyo. Miongoni mwa dili ambazo Antonio alikuwa anadai kuzileta kwa Shakira ni kampuni ya matamasha Live Nation yenye thamani ya dola milioni 300 kwa kipindi cha miaka 10. Lakini kwa wakati wote Shakira alisema alifanya kazi na Antonio kama mshauri wake wa kibiashara na alilipwa kwa kazi hiyo. Kitendo cha Pique kukiuka makubaliano yake na Shakira mapema kinatia hofu moyo wa mrembo huyo na pengine kumkumbusha changamoto aliyopitia baada ya kuachana na Antonio kwa makubaliano mazuri, lakini baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo. Ni mwimbaji kutokea Colombia. Alizaliwa Februari 2 mwaka 1977 huko Barranquilla na kupewa jina la Isabela Mebarak Ripoll. Anajulikana kama malkia wa mziki wa Kilatini. Alianza kufanya kazi na Sony Music Colombia akiwa na umri wa miaka 13. Kufuatia kushindwa kibiashara kwa albamu zake mbili za kwanza, Magia iliyotoka mwaka 1991 na Peligro iliyotoka mwaka 1993, alipata umaarufu Katika nchi za Kihispania na albamu zake zilizofuata PS Descalzos iliyotoka mwaka 1995 na Donde Están los Ladrones iliyotoka mwaka 1998. Aliingia soko la lugha ya Kiingereza na albamu yake ya tano iliyokwenda kwa jina la Laundry Service iliyotoka mwaka 2001 ambayo iliuza zaidi ya nakala milioni 13 duniani kote. Ilikuwa na nyimbo maarufu kama Whenever na Underneath Your Clothes. Mafanikio yake makubwa yamechangiwa zaidi na albamu zake za Kihispania Fichajes Oro Volume 1 iliyotoka mwaka 2005, Sale el Sol iliyotoka mwaka 2010 na El Dorado iliyotoka mwaka 2017. Baadhi ya nyimbo zake maarufu ni Ratura, Hips Don't Lie, Beautiful Liar, Waka Waka, Roca, Chantaje na nyinginezo. Akiwa ametoa nyimbo zaidi ya 145, Shakira ameuza zaidi ya rekodi milioni 80 duniani kote na kumfanya kuwa miongoni mwa wasanii wa mziki waliouza sana kazi zao kwa wakati wote. Forbes Colombia iliripoti kuwa kufikia mwaka 2018, Shakira ndiye msanii wa kike wa Kilatini aliyeuza zaidi kwa wakati wote. Anasifika kwa kufungua milango ya soko la kimataifa kwa wasanii wengine wa Kilatini. Shakira ameshinda tuzo 3 za Grammy, tuzo 12 za Latin Grammy Awards, tuzo 4 za MTV Video Music Awards, tuzo 7 za Billboard Music Award, tuzo 39 za Billboard Latin Music Awards, huku akiwa na rekodi 6 za Guinness World Records. Forbes ilimweka Shakira kwenye orodha ya wanawake wenye nguvu zaidi duniani katika namba 40 mwaka 2012, namba 52 mwaka 2013 na namba 58 mwaka 2014.